I just want to say this loudly to everybody to understand. Understand, like, I cannot be here be like, oh, like, I'm living good life, I'm cool, like, I got this, I got that. I just want to say this loudly to everybody to understand. Understand, like, I cannot be here be like, oh, like, I'm living good life, I'm cool, like, I got this, I got that. My life is completely happy. And I'm not. I'm going to be, understand? Like I told you, I'm not a happy. I can keep making everybody happy over there, and I'm living sad life. You understand? That's not me. That's not me. I can't pretend about that. I just need my woman to come back, and that's all I need. You feel me? And see me after her come back, then see me there. See the music you're going to get. Just pray for her to come back. You feel me? Yeah. That's all I need. I just need her to come back. Feel me? Yeah. Some people can be like, oh, she's not beautiful. She's older than you. Why you going crazy to her? I'll be like, if you're talking about her, you cannot be my friend. Stay far from me.
Unaweza kusema kwamba aliye na Harmonize sasa hivi karibu ajaribu pengine kumnyang'anya simu asiposti wala kuandika chochote mtandaoni, kwa sababu anaendelea kile ambacho amekuwa akikifanya karibia wiki sasa hivi, mpango wa kutaka kumrejesha Kajala kwenye himaya yake kama mpenzi wake. Sasa umeshasikia story nyingi sana. Leo tena ameamka na haya mengine ambayo ameandika kwenye peji yake ya Instagram kupitia Insta story. Ameandika tu, Winfrida, my love, don't worry about Ray. Hapa anamaanisha RayVanny. He is my young brother, still all misunderstanding happened me and him. I was just trying to be a father wakati ambao ulikuwa unahitaji mtu wa kusimama kama baba. Yes, nilikuwa nikikusisitiza kwamba mimi nitasupport maamuzi yako, siwezi kukubali ona mwanamke wangu anaonewa, hasa baada ya kukosa msaada kila kituo cha polisi tulipofika. Nadhani hapa anazungumza kile kipindi ambapo bado wako pamoja na Kajala na RayVanny alivyoposti zile video zake na Paula. Anaendelea, na nikasisitiza usifanye maamuzi kwa kunihofia mimi na kunifurahisha, angalia moyo wako unasemaje na wenyewe wanasemaje. I know one day you will come up na kuzungumza kwa kiasi gani. Sikukusudia Ray apate tatizo kama wengi walivyodhani, especially yeye mwenyewe. Mpaka siku mnaenda patana ulipata ruksa na bless zote toka kwangu. You can see it's just misunderstanding. Mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. I'm sure nilijitahidi kuplay part yangu bila kuweka feelings zozote. Yes, baada ya hapo vita iliendelea. Naamini usiamini, sijawahi fight back, sijawahi lipiza, kwa sababu kuna maisha baada ya miaka 35 ya huu ujana unaotuzuzua. Tutahitaji kuwa marafiki na kukumbushiana hizi story, so hasira tutakazokaa nazo sasa itakuwa umejidhulumu furaha yako tu. Siwezi iruhusu hiyo hali, never. If they are still dating, I will call him so we can have chakula cha mchana pale Konde Village. The good thing, he knows I never done anything to P and God knows this better. So hapa anachokiandika, nimejaribu tu kuedit kwa sababu amekosea sana kwenye kuandika hapa, lakini nadhani ndo hivyo ambavyo mimi nimemuelewa kwamba Kajala asihofie kuhusu RayVanny kwa sababu ni mkwe wake. RayVanny ni kama mdogo wake tu, na anaweza akampigia simu kama bado anatoka na Paula, basi waje pale Konde Village wapate chakula cha mchana pamoja kwa ajili tu pengine ya kumaliza hizo tofauti na mambo yarudi kama kawaida. Yote haya ni kwa sababu anapambania penzi lake kwa Kajala, na anaeleza kile ambacho kimetokea kipindi kile wakati ambapo anampigania Paula baada ya video zake na RayVanny kusambaa mtandaoni. Kipindi hicho alikuwa bado na mahusiano na Kajala, Harmonize hapa. So aliplay part kama baba, na yale yote ambayo pengine yalitokea kati yake na RayVanny hakufanya kwa kama kumkomoa ama kumkomesha. Anasema hata Ray analijua hilo, ila alifanya ili kuhakikisha pengine ana play party as a father kuilinda familia yake ambayo ilikuwa ni Kajala pamoja na Paula. So hapa anasema kwamba yuko tayari hata kumpigia simu RayVanny waje pale Konde Village wale wote chakula cha mchana kama bado yeye na Paula wana mahusiano. Na mwishoni anasema kwamba Mungu anafahamu kuwa hakufanya chochote kwa P ama Paula. Ikumbuke kwamba tetesi ambazo zilikuwepo baada ya hapo, kwa maana ya kile ambacho kilifanya Kajala na Harmonize wagombani, Ilisemwa kwamba Harmonize alimtaka Paula pia kimapenzi, na ndo kuna zile video za zima sijui washa taa zilianza kusambaa huko mtandaoni na mengi yakatokea hapo. So hapa Harmonize anajitetea, anasema kwamba hakufanya chochote kwa P ama Paula na Mungu anajua. Ameweka tena sehemu nyingine hapa, anasema it's one year now, na miezi kadhaa. Mwingine atakuja na ushauri kukueleza kujifanya anajua kuliko hata wewe mwenyewe. Anaweza kukufanya uone kama ni jana tu, usikute siku zote alikuwa kimya. Baada ya kuniona mie ndo ataanza ushauri mwingi. Wewe ndio unayajua maumivu, wewe ndio unanijua mimi. Don't worry, I got you for life. All I wanna do is just to make you proud. Akaweka emoji ya kopa pamoja na emoji ya power. So hapa anasema kwamba kuna watu watakuja sasa hivi kumshauri sana Kajala na kumwaminisha kama wameachana jana tu na Harmonize, wakati ni mwaka na miezi kadhaa sasa. So anasema Kajala ndiye anayefahamu ukweli na anamjua vizuri sana Harmonize. Kwa hiyo hapa anataka pengine awapuuze hawa watu ambao wanamshauri asirudi kwake na pengine kumkumbusha yale maumivu ambayo yametokea kipindi kile wanaachana. Anyway, Harmonize inaonekana kwamba yuko vulnerable sasa hivi. Ukiangalia anavyoviposti na kuviandika, maybe anahitaji mtu wa karibu zaidi kumshauri, kwa sababu kuna vitu vingine ukiangalia ni kama ameenda mbali sana. Ndio maana anasema kama kuna mtu yupo karibu basi ajaribu kuishika simu yake, ingawa kwenye posti zake anazoandika anasema sasa hivi hajali chochote kile, hataki tena kulinda brand kama msanii. As long as moyo wake hauna furaha basi hawezi kuficha hilo. Una nini cha kusema hapa kwenye sehemu ya comments? Lakini pia nikukumbushe kusubscribe hapa SNS kwa taarifa nyingine kila wakati.
I just want to say this loudly to everybody to understand. Understand, like, I cannot be here be like, oh, like, I'm living good life, I'm cool, like, I got this, I got that. I just want to say this loudly to everybody to understand. Understand, like, I cannot be here be like, oh, like, I'm living good life, I'm cool, like, I got this, I got that, my life is completely happy. And I'm not. I'm going to be, understand? Like I told you, I'm not a happy. I can't keep making everybody happy out there, and I'm living that life. You understand? That's not me. That's not me. I can't pretend about that. I just need my woman to come back, and that's all I need. You feel me? And see me after her come back, then see me there. See the music you're going to get. Just pray for her to come back. You feel me? Yeah. That's all I need. I just need her to come back. Feel me? Yeah. Some people can be like, oh, she's not beautiful. She's older than you. Why you going crazy to her? I'll be like, about her, you cannot be my friend. Stay far from me.